Nimeingia Dar na yeye nadhani ndio alikuwa amekaa kama mwaka mmoja hivi hapa tayari. Alikuwa tayari ni mwenyeji. Kwa hiyo mimi na mimi nilikuwa nimefika Dar es Salaam na ishi na sister yangu mmoja hivi, Mama Loreni, mshikaji wake sana.
Shout out to Mama Lorraine.
Sasa ikatoka tu siku tu nimetoka na washikaji tu.
Ah, mambo ya kutoka ya.
Halo. Halo.
Vijana nawaambia tokeni, njooni upepo gani?
Hamtaki.
Amnisikii. Haya.
Umeona mambo hayo? Ehe, umetoka na washikaji.
Sasa unajua nimefika sehemu, yeye ndo alinifuata akaniambia kama ananifahamu.
Wacha.
Ehe, lakini sijui hata nielezeje kwa kweli.
Sema Adamu, ni kweli.
Sema ikatokea tu, kwa kifupi ikatokea.
Yaani hamna.
Yaani imetokea tumekutana katika mazingira hayo, alafu lakini mimi kama vile nikaa yani sina habari.
Iache endelee. Huna habari naye. Ehe.
Sasa nikafika sehemu kama nimekaa nakula.
Eh.
Unaona, nakula, akaja tena.
Ehe.
Kaja tena akaa amekuja kuniuliza, wewe unaitwa nani kwani? Nikamwambia mimi naitwa Aisha.
Ehe.
Ushaona? Nikamuuliza na yeye akasema mimi naitwa Adam. Basi nikamwambia karibu tule. Nilikuwa nakula mishikaki na chips. Akala
Ah ah.
zile mishikaki.
Bien.
Baadaye naona akaa anapita mshikaji wake akamuita. Alikuwa nadhani si babu.
Zambada.
Babu wa Kitai. Akamuita, akasalimiana naye pale tena, akamwambia rafiki yake karibu tule.
Chakula chako wewe.
Kwa hiyo nikakuta kile chakula nilikuwa nimenunua, akamwalika rafiki yake, akalika na mwingine, wakala chakula changu kile chote. Kwa hiyo ikatokea hivyo, tukaja tukapotezana, kila mtu akaendelea na mambo yake. Kaja tena tukakutana tena kama baada ya wiki mbili tena sehemu nyingine.
Tayari alikuwa kishakuwa mtangazaji.
Niko sijui kama ni mtangazaji.
Sikasha kuja da. Kwani Adamu si ameanzia utangazaji nani?
Amekuja da, lakini
Yani yeye Shem alikuwa hajui kama Adam ni
Ah.
nilikuwa sijui kama ni mtangazaji.
mtangazaji by that time.
Yaani Sudi alikuwa anauliza, alikuwa kashakuwa mtangazaji. Ndio namjibu Sudi, alikuwa
Okay.
Yeah, alishakuwa mtangazaji ndio, lakini nilikuwa sijui kama ni mtangazaji.
ameshakuwa. Yes.
Okay.
Ehe.
Yes, kwa hiyo nikaja nikakutana naye tena. Ndo tukabadilishana namba hapo, tukaja tukajuana. Okay, mimi naitwa Adamu Mchomvu. Na kuna watu wengine akasema, namfahamu huyu hapa, si yule wa redio. Unaona? Ikatokea hivyo tu kwamba okay, na nikamwambia mimi naitwa pia Aisha Mchomvu. Ikatokea hivyo, yani wewe Mchomvu na mimi Mchomvu. Haya basi, ikasha wewe Mpare na mimi nikamwambia mimi Mpare.
Ha?
Ndio.
Hivi unajua maisha yote mimi najuaga Aisha Mchomvu ni kwa sababu ya Adamu, kumbe ndo jina lako.
Hapana, mimi ni kwangu wenyewe ni Mchomvu.
We bana. Kwa hapo hamna undugu lakini.
Yaani tumekuja
Au ni koo mbili tofauti tunatumia jina moja.
ni yani uchomvu wake wewe ni wa Same, mimi wa kwangu ni wa Mabungo.
Inatokea. Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo tuko, lakini kuna family friends wale wana, yani unajua Wachomvu wana tabia fulani kama kikabila fulani nani mna kama ukoo fulani, lazima tu mtajikuta huyu anamjua mtu fulani kama babake. Nikaja kujua kwamba anafahamiana na babangu.
Oh.
Baadhi ya marafiki wa babangu nao ni marafiki wa babake.